Ikhwatika, juu ya ndugu zako, usiwaambie, kwa sababu lau utawaambia ndugu yako kwamba umeona juu, umeona nyota 11 na umeona jua na mwezi vyote vinakusujudia wewe, fayakidu laka kaida, atakufanyia vitimbwi hawa. Lau watajua kwamba wewe unasujudiwa na nyota 11, jua pia na mwezi vyote vinakusujudia wewe, watakufanyia vitimbwi. Kwa hiyo usiwaambie. Babake anamwambia Nabii Allah Yusufu maneno haya kwa sababu inna shaitana lilinsan aduwwun mubin, hakika ya shaitani lilinsan, kwa wanadamu ni adui mkubwa. Kina mama zangu, tunachokisoma hapa katika aya hii ni la taksusu ru'yaka ala ikhwatika, usitoe, usipende kila kitu ambacho kwamba hata siri zako, hata ni ndoto zako umeziota usiku, kila unayemuona kumwambia mimi nimeota kadha, nimeota kadha, sababu huyu akijua kwamba umefanya hivi ndio anatafuta sehemu njia ya kukufanyia, kama kufanyia ufisadi, akufanyia hii, kwa sababu ashajua. Huyu Nabii Allah Yusuf anaambiwa na baba yake tu, na hawa ni ndugu zake tu, lakini baba yake anamwambia usiwaambie ndugu yako, usiwaambie ndugu zako hivi, kwa sababu lau watajua, fayakidu laka kaida. Wanawavyuoni walivyoelezea mafuhumu ya aya hii wakaelezea kwamba inni raaitu ahada ashara kaukaban, hizi nyota ambazo kwamba zilikuwa ni 11, washamsa walkamara, hizi nyota 11 ilikuwa ni ndugu zake 11. Nabii Allah Yusufu ndugu zake 11. Washamsa hapa katika shamsa ilikuwa ni baba yake, walkamara hapa ilikuwa ni mama yake. Kana kwamba ukasema nimeona ndugu zangu 11 na nikamuona baba yangu na mama yangu, raaituhum li sajidin, nimeona mabwana hawa wananisujudia mimi. Sasa baba yake akawapa habari mwanae, lau utawaambia wanao kwamba wewe na ndugu zako na mimi na mako tunakusujudia wewe, fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbwi, watakuhusudu katika neema yako hiyo ambayo kwamba ulioiona. Tunachokisoma hapa mama zangu wapendwa, la taksusu ru'yaka ala ikhwatika, mpaka maneno haya tukayaleta hapa. Usipende kutoa siri zako juu ya watu ambao kwamba unajua lao nitawaelezea siri zangu hawa, baadaye watanifanyia vitimbwi. Siri maana yake kama tulivyoielezea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno yake, miongoni mwa shari zaidi katika mashukio ya Kiyama ni kumuona mwanaume anatoa siri za mke wake. Kumuona mwanamume ameketi mahali anakunywa kahawa na wenzake, akaanza kuelezea mke wangu yuko kadha, yuko kadha, yuko kadha, pale anatoa siri zake. Hizi miongoni mwa shari zaidi, miongoni mwa shari za watu. Na pia kadhalika ni kumuona mwanamke ameketi pahali na wenzake akaanza kutoa siri za mume wake, mume wangu yuko kadha, mume wangu yuko kadha, yuko kadha, yuko kadha, akaanza kutoa mambo kama yale. Huyu tayari amepata hasara katika kutoa haya. Hasara ya kwanza, wewe mume ambaye kwamba utatoa siri zako, wale wenzako unaoelezea ukumbuke ni wanaume pale. Lau utamsifia mwanamke mke wako pale ukammaliza, mke wangu yuko kadha, akipika yuko kadha, yuko hivi, ujue wewe ushatafuta kikosi cha wanaume nyumbani kwako, kwa sababu yule anahitajia kwamba mimi ikiwa mke yule ana sifa zaidi ya mke wangu na mimi nahitaji mke yule, basi wacha nimfuate yule. Tayari wewe ndio unaanza kumuuza mke wako mwenyewe kwa wenzako, kwa sababu zile sifa umeziweka watu wakazijua. Walikuwa hawajui kwamba mke wako ana sifa kadha na kadha, lakini ukawafahamisha kwamba mke wangu yuko kadha mimi. Na wewe mke ukawafahamisha wenzako kwamba mume wako yuko hivi. Wanawake wanahitajia wanaume wastaarabu, wanaume wenye miondoko mizuri, wewe ukawaambia, tayari uhitajie na usubirie katika nyumba yako kwamba kutaingia wanawake watakuja, kwa sababu ushawaambia kwamba mume wako ako hivi, atafuatwa. Kwa hiyo hiki ndio ambacho kwamba tunachokisoma hapa. Isitoshe, itafika hatua mtu mwenyewe atatoa siri zake, mwanaume atatoa siri zake, mke atatoa siri zake popote atakapoketi. Ndugu zanguni wa Kiislamu, mke wako ama mume wako, kosaneni namna mtakavyokosana, lakini si thubutu siku moja ukaketi kuzungumza siri zake, namna mlivyokuwa mkiishi naye katika maisha. Muwe mmeachana, muwe hamkuachana, Kwa sababu hata ukisoma unaambiwa kwamba na hata tukifungisha ndoa.